Yeah, mi ni mkubwa wake.
Mm.
Nimemwacha na miaka kadhaa.
Mm.
Na vile tulipatana kwa club, mi nikaona ni jamaa mpoa, na mi nikamwambia nilikuwa na bwana na bwanangu akaaga.
Bwanako alikufa after amepatana na Ian.
Yeah, after kupatana na yeye hata bwanangu hakukaa akakufa.
What you called your boyfriend also. Tumempata in an act. Alikuwa anakula my wife.
What? Kile ni mtu tutasaidiana kwa sababu nimemsaidia na pesa yangu.
Ayo.
Nasaidiana na yeye wapi?
Nimemnunulia shamba.
Hey.
Nimembaia mpaka nyumba na nimeandika jina zake. Ziko mingi hata nikianza kutaja mtastuka. Mtashindwa umama ni wa aina gani?
Ya, lakini wacha nikwambie tu shosh. Ni ule kuna tuweka. Vitu gani?
Kama vitu zangu ni za kukaa hapa ulisha hao wasichana.
Wasichana wa gani?
Wakiniita shosh.
Hey.
Kama si mimi ungekuwa mahali huko sahi. Eh, unaona mimi ni shosh. Umetake advantage juu bwanangu alikufa na mimi ni mhold kukuliko.
Huku unaitisha Ian anything, si ndio?
Sikuwa namuitisha anything mimi.
Na nini alikuwa na provide kwa hiyo marriage?
Game yake iko sawa, yes.
Sema game.
Ian, game yako iko sawa lakini from leo.
Ian amekuja.
Hapa amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na
Tutulie
Wacha
furaha.
tu tuone nini.
unafurahi furahi nini?
Mm. Naona ni ako na yeye hapa.
Fuck.
Mm. Nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes. Hata huyu akikufa leo, I'll take care of this.
Kama huku manage kulinda bro akiwa mgonjwa ukamwacha on a deathbed, unaamua kuenda na Ian.
Mm. My people, so mazee imebidi kuna ule madam alikuwa amekolia na hapa mwenye alikuwa amesave mama. Fortunately Ian ame dive in akanipea hiyo namba na nimempigia na amekuja hapa. So wacha tusikie ni nani kwa Ian juu nimesikia hapo tu amemuita hey babe. Nikaa kuna kelele kwani uko? So wacha tusikie wenye anasema. Ni aje mami?
Poa.
Kwa majina unaitwaje my dear?
Naitwa Clara.
Hmm?
Naitwa Clara.
Clara.
Yeah.
Clara, hapo ulikuwa umepigia Ian hapo na Ian alikuwa amekusave my mama. So sijui Ian ni nani kwako my dear?
Ian ni my babe.
Mm.
Hata nashangaa kumuona.
Mm.
Yeah.
Na umejuana na Ian for how long roughly?
Over 5 years now.
Mm.
Yeah.
Ian, ni ukweli mmejuana over 5 years?
Ni ukweli.
Mm. Na hii mapenzi yenyu ni sexual relationship ama?
Naweza sema yeah.
Mm.
But mi ile kitu nashangaa kuona Ian hapa na hakuwa Kenya na hajaniambia kama amekuja.
Mm. Last time mkiongea na Ian alikuwa amekwambia ako wapi kwani?
Ako US.
Mm.
So me I'm shocked kumuona hapa.
Mm. Mm.
Na nashangaa namkuta hata nguo hana.
Mm.
Nastuka sana.
Mm. Ian, Clara ni nani kwako? Kuwa tu honest bro. Unajua maji yakimwagika hayazoleki, si ndio? Si ishafika hapa. Lazima tunyonyeshe bro. So tuambie tu kuko aje na nini. Ndio at least tujaribu tutatue hii mambo, unaelewa bro, si ndio?
Sawa.
Who is Clara to you? Na mmejuana na Clara for how long? Juu anasema miaka 5.
Okay, tumejuana naye for the last 5 years na tulikutana wakati nilienda place, entertainment place, tukakutana pale,
Mm. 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 Mm.
tukaongea na yeye, tukasikizana.
Mm.
So at least nikaona juu unajua wasichana wadogo nini nini, nikaona sina pesa nini, unaona cheki.
Mm.
So nikaongea na yeye akanipenda, sababu na yeye alikuwa anahitaji mtu.
Mm. Mm.
So mi sikuangalia eti kama ni mama mzee na nini.
Mm.
So juu niliona atanisaidia na nilikuwa naenda USA.
Mm.
So at least nikaona waja anifanyie 1 2 3 na sababu hakuna pesa.
Mm.
Unajua kawaida, unajua States huwezi enda tu hivyo, lazima at least ufanye shughuli moja mbili tatu, ni pesa ambayo inahitajika.
Mm. Mm.
So alinisupport.
Apart from zile support hao walifanya, pia Clara alikusupport.
Yeah, yeye ndiye alinisupport sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Na Clara, huyu Ben umemwacha nani Ian yani? Umemwacha na miaka kadhaa ama?
Yeah, mi ni mkubwa wake.
Mm.
Nimemwacha na miaka kadhaa.
Mm.
Na vile tulipatana kwa club, mi nikaona ni jamaa mpoa, tunaweza pendana, akaniambia shida zake, na mimi nikamwambia nilikuwa na bwana na bwanangu akaaga.
Mm. Mm.
Akaniambia naweza kuwa mpenzi. Sasa hiyo akienda US niliuse pesa yangu mingi.
So bwanako alikufa after amepatana na Ian?
Yeah, after kupatana na yeye hata bwanangu hakukaa akakufa. Sasa sijui kama ni nuks na yeye aliniletea.
Mm.
Sasa hii nashangaa kupata huyu jamaa hapa kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Unajua tumempata kwa position nyingine yenye tu brother yake blood brother ndo anaweza kueleza. Hebu mueleze kenye tumjumi kika unajua itakanikaa sasa ni udaku tu na anapea Clara.
Madam, lakini pia wewe ningependa kupatia tu advice ndogo tu. Kijana, what you called your boyfriend or so, tumempata in an act. Alikuwa anakula my wife.
What?
Yeah. So whenever
Hata usishtuke. Nashtuka ni.
ukitafuta kijana, almost tafuta mtu ako almost your age, at least mtu amegrow akili. Lakini usitafuta hao vijana wadogo. Damu imechemuka. Huyu hata ajui shemeji ni nani, ajui nani ni nani.
Nilifikiria ni mtu tutasaidiana kwa sababu nimemsaidia na pesa yangu.
Ayo.
Unasaidiana na yeye wapi?
Nimemnunulia shamba.
Hey.
Nimembaia mpaka nyumba na nimeandika jina zake.
Umeandika nyumba kwa jina ya huyu?
Yes, nimemnunulia nyumba. Kasarani Thika Road. Na tumenunua plot hapa Isinya. Mpaka Machakos kuna plot. Ziko mingi, hata nikianza kutaja mtastuka. Mtashindwa umama ni wa aina gani?
Kwa jina ya Ian.
Yes, nimemwandika jina yake. Hata naona huyu ni mtu hawezi saidika. Ni mtu hata hana akili huyu. Mimi mpaka nashindwa nitaongea aje.
Hana akili na kweli. Na we shosh, nikuulize. Umeona wapi kwa huyu kijana? Huyu ni kijana mdogo sana shosh.
Nimemsaidia hata kama ni kijana mdogo.
Umemsaidia wapi?
Sawa. Hebu muulize. Uliza yeye nimemsaidia aje.
So lazima umuite,
We nyamaza.
Wewe unaweza mbaia nyumba?
We nyamaza,
lazima umuite shosh.
Unaweza mbaia nyumba wewe?
haungetosheka wewe. Sasa naona uko na shosho.
Wewe unaweza mbaia huyu kijana nyumba?
So na lazima, okay, so na lazima
Sasa uko naona uko na shosho.
He, he.
umuite shosh.
Si ni
Surely.
Na yeye ni shosh.
shosh.
Shoshi na kadi meaning kidogo.
Ile kitu namfanyia wewe mwenyewe huwezi mfanyia. Uliza yeye ndo huyo.
Hata kama hatuwezi mfanyia, lakini acha nikwambie tu shosh. Ni wewe ulikuwa unatuweka. Kama ni wewe umembaia mashamba.
Ni pesa yangu mmekuwa mkikula, kama wewe unakuanga naye ni pesa yangu mmekuwa mkikula.
He?
Ian, yani wewe umekuwa unanichezeanga akili.
Ubaya basi. Iwe hivyo.
Kuchezea akili aje? Hata huwezi mfikisha penye nimemfikisha leo.
Ian, unanichezea akili, uliniambia aje wewe? Sasa hii nashangaa kukuona umetoka US na hujaniambia kama umekuja Kenya. Hapa unafanya nini?
Sio hivyo vile na.
Usijaribu kuniambia sio hivyo. Hapa unafanya nini? Uliniambia umefika Kenya? Ian.
Sikio la kufa lisikii dawa.
Ah, wewe achana na mdomo kama
Mdomo gani si ni ukweli? Wewe ni wa nani
Yaani unajua
kwanza wewe
wewe?
utanirudishia vitu zangu wewe?
nitakufanyia kitu mbaya sana wewe.
Unajua wewe utanirudishia vitu zangu?
Ufanye kwani unanibi?
Vitu gani?
Kama vitu zangu ni za kukaa hapa ulisha hao wasichana.
Wasichana wa gani?
Wakiniita shosh.
Hey.
Kama si mimi ungekuwa mahali huko sahi.
Sisi si wasichana, si ni wana. Mimi kwanza ni mke wake. Mimi ni mke wake.
Wewe nyamaza, hata kama wewe ni mke wake unakula mali yangu.
Haina shida.
Unafaa uniheshimu.
As long as tunafaidika. Shida iko wapi?
Mnafaidika na mali yangu? Sasa nikichukua utakuwa unafaidika na nini? Vitu zangu nataka. Unasikia Ian? Nataka vitu zangu.
Leo utatafuta mahali utaenda.
Usiongee na mimi. Mimi nataka kila kitu yangu nimeandika jina yako.
Na sasa
Hawezi nibeba hivyo, unanibeba ujinga wewe.
na Clara nikuulize. Okay, najua umeacha Ian na miaka na umesema
Nimemwacha na miaka. Na kumwacha na miaka, nilimwacha juu bwanangu alikufa. Na sikutaka kwenda hivi hivi. Na yeye akaniambia nimekupenda na si pesa hiyo ni ako nayo. Mimi ni pesa yangu ana use.
Na nikuulize nini ilikufanya maybe ukapenda kijana mdogo kukushinda maybe?
Muulize ndio huyo. Nilipenda, niliona jumza wangu amekufa na huyu kijana vile tuliongea, vile unaongea na mtu akaniambia hana mambo mingi, nikasema nitasettle na huyu kijana.
Oh, mkaelewana tu vizuri.
Yes, nikasema tutasettle na yeye. Time yenye alikuwa anaenda US, akaniambia bado ni msupport. Mimi nilisupport Ian. Hebu muulize kama sijamnunulia nyumba. Hana plot. Ziko plot ziko ngapi my dear? Kwa jina yake. But now mali imefika, aliturn vitu zangu.
Mimi hata naona Ben ndio next.
Nimechoka. Nimechoka. Siwezi saidia mtu kaa huyu, unampea pesa yako anakuja kupea hawa. Akiniambia ati mimi ni shosh.
Babe, unajua wewe ndio ungenipea time at least nikuelezee. Sasa unajua wewe sasa
Hakuna kitu unanielezea, nimekupata wapi? Nimekupata wapi ndio unielezee?
si ni kurelax tu, nimerelax kwa nyumba.
Hiyo support ulitoa,
Sasa hii nyumba iko na joto surely.
Hata hamna kitu unaweza sema, umerelax kwa nyumba na una nguo.
Na iko na joto, umetoka US umeniinform huko Kenya.
Joto wapi na hamna nguo?
Bibi, simu ilikuwa na shida.
Na bado unamuita babe. Kwani uko na mabebi wangapi?
My dear. Mimi kwangu na wewe naona kaa inafika mwisho.
hiyo support.
Wacha nikuache ukae na hawa. Unaona mimi ni shosh. Umetake advantage juu bwanangu alikufa na mimi ni mhold kukuliko. Nitaachana na wewe kabisa. Wacha nitafute mtu akili yake iko sawa.
Utaenda tu na yeye muende mkae kwa hizo mashamba.
Simtaki. Na waachia free.
So huko unajua pia nani Ian ako na Clara hapa, jukumu cha mumama si mzuri.
Utampeleka.
Ako na Clara.
Mimi hata sikuwa najua. Acha mimi nikwambie. Mimi yeye anaki simu yake hata sikuwa nashika. Simu ikipigwa ndio yeye ameweka hivi chini. Namwambia yani usichukue simu.
Ati beba watu ni watu wanasumbua.
Lakini si nilikupea freedom.
Little did I know.
Si nilikupea freedom.
Kumbe mumama mko hadi na mashamba.
Nilikupea freedom ushike phone yangu surely.
Hiyo support ulitoa madam.
We, mi hata usiniongeleshe.
Hiyo support ulitoa madam ni pesa ulienda kuchukua ukatupa kwa choo.
Wewe wacha mdomo wewe.
Ni kama zangu nimetupa kwa choo.
Umetupa
Wewe Ben wewe.
Lakini ananirudishia vitu zangu.
kwa choo, hakuna pesa. Hakuna pesa.
Anarudisha mali yangu yote. Zenye
Madam,
Huyu si mtu wa kusaidika huyu.
tulikuwa tumeandika kwa jina yako, mimi nachukua kila kitu. Wewe baki na wanawake wako. Si amesema ni mke wako?
mke
Sasa wewe ni nini
Sawa.
wake
Sasa amesema wewe ni mke wako, ni mke wake na unakula
sasa wewe?
Wewe hata wewe si wetu wewe si wetu.
pesa yangu. Unakula pesa yangu. Huyu ako na nini?
Kwenda kabisa.
tuweka tumeshinda USA
Hana kitu.
Nitakufanyia wewe.
ni yeye
Kwani utafanya?
Huyu hana kitu.
ametuweka.
Si pesa yako yote yenye imefanya Ian akuwe huko US, si pesa yako
Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi.
Yes, ni pesa yangu.
yote.
Uliza yeye hata akiwa Kenya nilikuwa namtumia pesa.
Si yote, maybe hata a quarter of it ndio imefanya ukafika huko.
Ian. Ian, sikuwa nakutumia pesa.
Wewe nyamaza, usinikumbushe mlikuwa mnatumiana nudes wewe.
Hey.
Wewe usinikumbushe vitu zako pia.
Sasa hii ni nini?
Ian, hata umeni disappoint. Sikudhani kama unaweza nifanyie hivyo.
Oscar surely sasa hii ni nini surely? Unaona hizi vitu?
Sikudhani kama Ian unaweza nifanyie hivyo wewe.
Wewe ni malaya tu.
Imebidi. Huyu broker, huyu ni broker huyu.
Hii umalaya imekuwa mingi kwako. Hata ili ningechukua kakuka kuliko niseme tunachukua kijana mdogo kwa kunifanyia nini?
Ni nini wewe?
Na ulikuwa unaona wapi tumwendea huyu?
Wewe wachana na mimi. Sawa?
Kijana mdogo hivi shosho.
Uachane na mimi, najua ile kitu nilimpendea.
Wewe umezeeka.
Eh?
Uone umezeeka.
Kuzeeka ni yangu na unakula pesa yangu. Kama si mimi ungekuwa.
Haina shida, pesa imetusaidia, lakini sioni hata haja ya kuendea kaka kijana.
Saa hii nazichukua nitaona ni nini mtakuwa mnakula my friend. Ian, return vitu zangu zote.
Aritan kwa nini?
Eh?
Sasa return nini na vitu zote ziko kwa majina
Aritan afanye.
Si unyamaze.
yake?
Atarudisha vitu zangu.
Haezi.
Hata tukienda kotini madam, vitu ziko kwa jina yake, haezi.
Uliza Ian ndo huyu, muulize ndo tutaenda kotini tutarudisha kila kitu yangu.
Na vitu ziko kwa jina yake, alafu hata wewe na wewe unaongea nini?
Si mnyamaze.
Uliza yeye mwenyewe akwambie.
Unataka tunyamaze alafu tufiche kila kitu
Atajua ajui.
Yeah.
chini chini.
Atajua ajui.
Pepsi tutaongea surely.
Ian, no, don't babe
Hiyo ni mambo
Tena
me.
tunaongea kando.
unamuita babe.
Don't babe me.
Unaita shosh babe.
Bibi wako ndo huyu hapa.
Wewe sijui unakaa na yeye hapo usingemgonga kofi.
Bibi wako ndo huyu hapa. Don't call me babe.
Na nikuulize Clara, uko na watoto?
Yeah, niko na watoto wawili.
Mm. Wakubwa?
Mimi hata nashinda no wonder kuwa hiyo.
Ni wakubwa si wadogo, kwa sababu sina mtoto anatembea hivi ati kanaendaenda hivyo. Mimi nilikuwa nimeamua kusaidia huyu jamaa lakini haizi saidika, ni malaya.
Mm.
Clara nikuulize.
Siwezi kaa na mtu yani umeamua kusaidia mtu umnunulie plot, umnunulie nyumba, hako na plot kama 5.
Mm.
Na nimeandika jina yake. Huyu ni mtu.
Uzuri umeandika na jina yake hizi rudisha.
Hakuna mtu hapo.
Atarudisha.
Uko nataka kuulizaje bro?
Atarudisha sheria iko.
Irudi, hizo sasa zimekuwa za kwetu.
Sheria iko.
Zimekuwa za kwetu sasa zirudi.
Sheria iko. Ah!
Tutaenda hiyo sheria, kwani iko nini?
Ui! Msifanye nipige nduru kwa wenyewe.
Piga, piga.
Si unyamaze.
Hey.
Piga.
Mm.
Si unyamaze surely.
Hiyo hakuna mali.
Sasa
Unyamaze nini wewe?
Obvious utapata mali yako kwa sababu
Yeah, of course lazima nirudishie mali yangu.
wewe wacha ng'ombe wewe.
lazima hiyo.
Yeah, wacha kumuita ng'ombe.
Ng'ombe gani?
Wacha kumuita ng'ombe. Lazima arudishe mali
Wewe
Ng'ombe gani?
yangu.
Siwe ni jogoo, boss, siwe ni
hata anakaa tu mnyonge.
Unaingilia nini na hujui
jogoo.
Nitakuwa usaidie mtu kaa huyu hivyo, nimemnunulia nyumba, nimemfanyia nini, hakuna kitu anaona nikushinda akiniambia ati sijui.
anything? Wewe ile kitu nitakufanyia. Wewe ile kitu nitakufanyia wewe. Wewe ile kitu nitakufanyia.
Hii ni jogoo ya grade ya juu.
Wachana na yeye, anaongea ukweli. Wewe huwezi saidika.
Wewe saidika boss.
Kitu ndakufanyia, kitu ndakufanyia nini naweza fanya sasa?
Hakuna kitu unaweza saidika wewe.
Na wanda uje hiyo wani. Kazi ni kunyemelea, nyemelea, nyemelea.
Ukule kitu ya ndugu yako mbili tena, vitu mbili za ndugu yako.
Ako na shida ni kama amelaaniwa. Ian, ni kama umelaaniwa. Lakini hata sasa nikikuacha hutawahi pata mama kama mimi. Nikununulie kila kitu nikufanyie na hakuna pesa yako nataka. Hakuna kitu unanipeanga.
Hata wewe ipata unajua aje kama kuna wengi huko ndani.
Si unatumia pesa yangu. Hata alikuwa anapata juu ya pesa yangu.
Tumekujua aje wewe?
Alikuwa
Ehe, wewe wachana, wewe weka pesa yako kando.
siwezi weka pesa yangu juu kama si pesa.
Tukiangalia simu yake, tutaona aje wa mama
Juu kama si pesa haiwezi kuwa hivi.
Si bebu tutaongea hiyo.
wengi.
Tunaongea nini? Nimekwambia usinibebe.
Tutaona mama wamejaa huku.
Don't babe me. Don't babe me.
Juu umekuwa wapi na ule amekuwa wapi? Mimi hata ndio ndajionea
Wamama,
Pesa yangu ndio imeweka sasa, nitaona ataweka na
sasa.
Pesa gani
Sijui hata nani ndio next.
nini.
imetuweka? Si pesa yako imetuweka.
Pesa yangu ndio si yake, yangu, kwa sababu mimi ndo nampa.
Yeah? Ati yako.
Mimi ndo nampa hiyo pesa.
Mimi askari
wamama,
Nitaona saa hii hata Ian.
Ungali nyuma.
sijui nini next tutaona na
Shosh, ungali
Ian.
simu ya huyu.
Ian utaweka na nini saa hii?
nyuma sana.
Mimi ni shosh, lakini ile pesa niko nayo huwezi pata.
wamama, washush,
Shosh, na ungekaa basi peke yako bila kijana.
Siwezi kaa, ningekaaje?
mashemeji,
Si alifuata pesa yangu.
Wewe kondoo nyamaza wewe.
kwenda huko
Alikuwa
Mbona nikae bila yeye?
bure kabisa.
uzuri ya pesa yako imetusaidia mama.
Imewasaidia lakini sasa nitaona itawasaidia aje?
Haiwezi rudisha.
Sasa Clara umesema maybe huku unaitisha hii and anything, si ndio?
Sikuwa namuitisha anything mimi.
Na nini alikuwa na provide kwa hiyo marriage juu pesa
Hakuna, ni ile mapenzi tu. Wacha niseme mapenzi kwa sababu yeye hakuna pesa ananipeanga. Ni mapenzi.
Useme ni game, useme game.
Mimi ndio namsaidia. Ni hiyo game.
Useme ni game.
Wacha niseme game yake iko sawa.
Mapenzi mapenzi. Mbona una hit up this sema game.
Si game yake iko sawa. Yes. Ian, game yako iko sawa lakini from leo mimi mambo yako na wewe ex. Nirudishie kila kitu yangu. Baki na hao wako.
Si tutaongea surely.
Shosh, wacha baki bila Ian.
Mimi niko si niko ready tutaongea tu.
Nikitaka nitatafuta mwingine. Hata sasa nikitoka hapo nje nitake hata mtoto wa miaka 25 nitapata kwa sababu I have my money.
Sio vile unafikiria. Si nyumba ni ya brother yangu. Nimerelax tu.
Haina shida, weka kwa brother yako.
Una relax.
Weka kwa brother yako.
Leo ndio utatoka kwa brother yako wewe.
Sema ukitaka ka kijana ka 25 unapata haraka sana.
Nitapata kwa sababu I have money.
Mm.
Sawa.
Hey.
Nikitoka hivi niende nikae mahali kwa hoteli, mimi ndo nasema nataka ule. Ni pesa yangu inaongea.
Sasa Oscario,
Anajileta.
Yes. Hata sitaenda kutafuta, ni hao watajileta kwangu.
umeona wenyewe shida.
Siwezi tafuta.
Uko sure hauna? Kazi ni watajileta, uko sure hauna?
Yes, niko na pesa.
Sasa umeona vile vitu mmefanya surely.
Pesa ndo inaongeanga Kenya. Kama huna pesa hakuna kitu unaweza fanya.
Tuko na pesa.
Haya, wacha tuone.
We have money.
Na mnyang'anya kila kitu, wacha nione pesa yenu itakuwa wapi.
Eh, mimi nakuhurumia.
Ian. Ian.
Eh.
Ian wewe ni moto. Yaani hao wote watatu
Ian.
Oscario, sasa unajua wewe ndio ulianza hii maneno surely.
Guy, hata siamini by the way.
Sasa babako akisikia hii maneno ndio
Siamini na yeye nafikiria ananifanyia hivyo juu mzee wangu alikufa na niko mkubwa kumliko. Hiyo ndio naona, lakini kuanzia leo nimenawa mikono mimi. Sitaki saidi hapo.
Na unajua green card ya Ian ilitoka 2 days after brother yake pia amekufa. Hiyo unajua?
Huyu mimi hata sitaki kuongea mambo ya huyu juu mimi aki kai.
Hiyo ulikuwa unajua?
Nasikia kichwa changu ni kama inapasuka.
Mm.
Itabidi tu muniache kwa sababu nimechoka na huyu jamaa.
Mm.
Kumbe watu wananga asanti.
Inakuwaga hivyo.
binadamu.
Binadamu hana asanti. Muulize ni pesa gani hata akitaka gapi mimi nampeanga. Na sitaki kumuuliza unapeleka wapi. Na hakuna hata hivi ndasema analipia mtoto wangu school fees.
Wewe sasa ndio umekuwa fala.
Hana kitu.
Mm.
Sasa ndio fala.
Nimekuwa fala lakini sasa fala akikuwa fala si amerefuka.
Hebu tutumie zingine before utoke, tutumie zingine.
Niwatumie kama nani?
Eh.
Hamna adabu.
Si uko na bebi yako hapa hivi, ututumie zingine.
Na watumia kama nani? Huyu nimewachia free.
Oscario, surely.
Nachukua kila kitu yangu.
Mm. Nasemaje Ian?
Wako tu Oscario surely, Oscario surely.
Si wachane na hii story.
Hata una maneno unaweza hatuwezi jidefend.
Sasa si wao ndio wameanzisha hizi.
Huwezi jidefend.
Si wao ndio walianza. Wao ndio walianza surely. Kuanzia airport mpaka sasa hii sasa unaona ni nini mahali tunaelekea.
Mimi hata nakushangaza.
Sasa hii ni nini surely?
Ni ukweli ni mwangaza imetokea,
Mimi nakuwa nashinda nafanya nini WSK na wewe?
Mwangaza wewe ni nini wewe?
mwangaza. Ni nini ndo tujue shetani
Ni wewe ni nini wewe?
Uko na huyu, uko na huyu.
ni nani? Kuna
Sasa wewe kwani hujielewi?
Ako na wewe, wewe acha ako na huyu, ako na huyu, ako na wewe na hata tujui ni wangapi wamejaa hapo.
Haujielewi. Mimi ndo nimemweka nyinyi, labda yeye ndo anawaweka, mimi ndo anatumia mimi namweka mimi.
Eh?
mawife za bradhako, mawife za bradhako watu unaita shemeji.
We? Hey.
Wewe
Ng'ombe wewe, si unyamanze, kwani lazima uongee?
Ananyamaza kwa nini sana kwambia ukweli?
Wacha ongee, wacha ongee.
Simwache aongee, anakwambia ukweli.
Zifunguke sasa.
Ungekuwa mtu unajielewa, haungeniambia huyu ni wako, huyu ni wako.
Mimi
Hey.
sasa
Hapa ni kwa brother yangu nimerelax tu.
usinikumbushe vitu nimefanya juu yako.
Sasa kuna ubaya gani shu?
Mbona ulitaka US na hujaniambia, unaambia kwa brother kunafanya nini?
Enyewe nikuulize Ian, mbona hukumwambia umefika?
Ulinipigia simu kaniambia umefika Kenya? Hai.
Mwambie aje alikuwa na mimi.
Unajua shida ni
Si niambia alikuwa na mwingine.
Oh, wacha tumsikize.
unajua simu, kuna vile saa zingine simu inasumbua.
Oh yeah, simu ziusumbua, simu ziusumbua, hiyo ni ukweli.
Yeah, simu inasumbua. So nilikuwa na plan ya kumpigia.
Ah.
Si ati sikuwa nataka kumpigia.
Mm.
Yes, nilikuwa na plan. I was to call her.
simu itasumbuaje? Simu itasumbuaje?
Mm.
Kwani wewe ndio uko na simu yangu wewe?
You are to call her.
Hapana, hapana.
Mbona unataka kujua wewe uko na
Wewe ndio una simu, simu itasumbuaje?
okay, simu ni yako. Simu ni yako wewe.
Ndio si yangu, lakini
Iya ni simu si yake, lakini wacha kukasirika by the way.
Simu ni yako.
Mbona unakasirikia brother yako?
hapana. Kwani
Wacha kumkasirikia juu anaongea ukweli.
Huyu mtu huyu nani huyu? Huyu ni brother yangu huyu.
contact kucall tu na wife
Ati you are to call her. Ama ulikuwa unamalizana kwanza na
Alikuwa kule
yangu
nini?
hao ndio sasa akuje kwa sugar mami wake
ndio sasa kuja kwa show.
Ndio sasa uende kwa Sugar Mami, ulikuwa unangoja pesa ishe ndio muende.
akujie pesa. Ndo akujie pesa, lakini ni vizuri nimejua umefanya vizuri kunipigia simu. Asante sana. Sikuwa najua kaa Ian anaweza nifanyia hivyo.
Mi kazi yangu inakuanga kusaidia watu.
Umefanya vizuri, asante sana. Saidia mwingine kama mimi vile Ian amenifanya.
Kusaidia au ni kuharibia? Kusaidia au unaharibia watu?
Anaharibu nini? Kwani ningejua kama si yeye?
Mimi hata pia mimi umenisaidia.
Kama si yeye mimi ningejua ati uko Kenya na unanicheat na unakula pesa ishe ndio kuja kwangu.
Unasaidia watu.
Mm.
Nimechoka. Mimi nimechoka.
Mwizi wa mapenzi mpaka ndugu yako my friend brother.
Na uchoke tu haraka. Hata sijui mbona ulikuwa unangoja nini.
Nishachoka.
Ungechoka hata before akuje.
Hakuwa ameniambia.
Yeah.
Ungechokanga. Hapo amekwambia aje, ulikuwa unangoja uambiwe.
Sasa sahi mimi nimechoka, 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 nimewachia ile roho safi. Hata simtaki.
Wewe hata unashtuka.
Umenawa mikono kabisa.
Nimeinua mikono, simtaki.
Mm.
Ile kitu yako iko kwangu, kuja uchukue. Nakupea 24 hours.
Eh, hadi uko na vitu huko.
24 hours ukuje uchukue ile kitu yako iko kwangu.
Hey.
Sitaki kukuona tena kwangu.